Wakubwa, kwenye nyimbo hii tufumbe macho tu. Kuongea uhalisia sio ubaguzi wa rangi. Mzee tumeshamzika, sasa mwendo wa kuongea uhalisia wote. Hapa nimelazimika nijifunze na kulapu, nijaribu kufikisha ujumbe kwa njia yote ambayo utafika. Kote ni kufa, heri nife kishujaa kuliko nife nachezewa. Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, Mwafrika hata uitikieje yote ya wazungu, Mwafrika hata uwasifieje wazungu, Nimesema Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, Wakuite mkimbizi, Ukimbilie kwao, Wawekeze kwako, wakupe vizawadi zawadi, ili kwa hivyo wakulevye, Vaa nguo kama zao, Uongee lugha yao, inua midomo kama wao, weka nywele kama zao,
WANAKUONA NYANI TU. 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 WANAKUONA NYANI TU.
Wameleta korona inayochagua watu wa kuua. Hii ni kwa sababu
WANATUONA NYANI TU.
Kila anayekataa kufuata masharti ya kudumaza akili, huyo ndiye korona muondoa. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Trump aliumwa leo hiyo korona, na kesho akapona, kesho kutwa kwenye kampeni. Na hilo likorona lenu halikumuondoa, na mlikuwa mnasema halina dawa wala tiba.
Mnatuona nyani tu.
Hakuna cha korona wala nini. Hiyo ni ngao ya kujifichia mnapowaondoa watu wanaozuia vitu mnavyotaka. Mulimtuma mtu wenu kuja Tanzania, akaja kutukana matusi kila kona, na huku akizungukwa na watu, hana barakoa wala sanitizer, lakini korona haikumuondoa. Ninachojiuliza, mmeweka nini kwenye korona yenu? Mbona wakubwa wenu haiwaondoi?
Mnatuona nyani tu.
Mmempa masafa mengi mtu wenu kwenye vyombo vyenu vya habari ili mumfanye kuwa maarufu atuvuruge Tanzania. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Papa wenu amekwenda Iraki, alipochoka libarakoa alitoa, akasalimiana na watu kwa mikono bila gloves, na hilo likorona lenu alijamuua. Hii ni kwa sababu Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, Mwafrika hata uitikieje yote ya wazungu, Mwafrika hata uwasifieje wazungu, Nimesema Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, Wakuite mkimbizi, Ukimbilie kwao, Wawekeze kwako, wakupe vizawadi zawadi, ili kwa hivyo wakulevye, Vaa nguo kama zao, Uongee lugha yao, inua midomo kama wao, weka nywele kama zao,
mnatuona nyani tu. WANAKUONA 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 NYANI TU.
Kwa maelezo yenu wenyewe munasema majaribio ya michanjo ni kwa wanyama, lakini sasa munajaribu kwa wanadamu na hasa kwa Mwafrika. Nyie mukijidunga ni mangumashi, ila Mwafrika ni lenyewe. Najua hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Yani munatupindua pindua kama vile munavyotaka, sijui kesho kutwa munakuja na jambo gani. Na hisi sasa mtatuambia nguo za ndani tuvae kichwani ili tuzuie mionzi, kwa sababu ndivyo wataalamu wanavyosema. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Mmetuletea mitandao ili tangaziane ujinga Ama kusambaza taarifa za kugombana na kufitiana. Akitokea mtu anayeweka sawa upotoshaji wowote unaoendelea, mnamfungia na kusema nakosea masharti. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Mmetuletea lidemokrasia ili nyie mwanzishe vyama vyenu vya kuchafua na kuvuruga Afrika. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Mkishindwa kuziteka serikali ili ziwape vyote mnavyotaka, mnaunda vyama vya upinzani ambavyo kazi yake ni kupinga na kuzisonga serikali ili zitii vyote mnavyotaka. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Kukiwa na vitu mnavyohitaji kwenye nchi zetu, tusipotoa mnatugombanisha, alafu haraka mnatuletea msaada ya makombola ili tuzidi kuwana, na mnaleta na majeshi yenu mnaita ya Umoja wa Mataifa yanakuja kulinda tena tumaeneo tule tule ambapo kuna vitu mnawinda.
Mnatuona nyani tu.
Ebola inazunguka kwenye maeneo ambayo pana vitu mnachukua.
Mnatuona nyani tu.
Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, Mwafrika hata uitikieje yote ya wazungu, Mwafrika hata uwasifieje wazungu, Nimesema Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu, Wakuite mkimbizi, Ukimbilie kwao, Wawekeze kwako, wakupe vizawadi zawadi, ili kwa hivyo wakulevye, Vaa nguo kama zao, Uongee lugha yao, inua midomo kama wao, weka nywele kama zao,
WANAKUONA nyani tu. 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 WANAKUONA nyani tu.
Kuna watu mnasema wazungu tunawahitaji sana kwa sababu tunahitaji teknolojia yao. No, tunahitaji zaidi kuishi kuliko teknolojia. Heri tupelekeane barua kwa miguu kuliko simu na internet inayochanganywa na korona ambayo inaua ambao wanazuia wanavyovitaka.